Mtumishi wa Mungu ili aweze kuendelea. Karibu mtumishi wa Bwana.
Barikiwe sana. Barikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen. Yesu wetu ni mshindi. Sema Yesu ni mshindi. Sema Yesu ni mshindi. Yeah. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya saa hii iliyokubalika mbele zako. Niko hapa na kutegemea wewe. Sema na watoto wako vile ulivyokusudia. Ninaomba nguvu zako ziwe mahali hapa na upako wako. Wahudumie watoto wako, sema nao waweze kukujua we Mungu wa kweli na wa pekee, lakini na Yesu Kristo uliyemtuma. Baba, naomba neema yako. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio ya watoto wako waweze kuelewa kila ambacho Bwana umekusudia. Na inanyunyiza damu ya Yesu mahali hapa pia. Lakini Bwana Yesu, nampinga shetani katika ibada hii, maana umesema mpingeni, nami nimempinga, nimekataa uwepo wake. Basi naomba nguvu zako zitawale na ukuu wako. Wewe tu uonekane mahali hapa, wewe tu upate sifa na utukuzwe peke yako Yesu. Wewe tu ndiye uinuliwe, mfalme wa amani. Bwana Yesu, sema na watoto wako kama ulivyokusudia. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuinua. Ninaomba sasa unitumie nami mtumishi wako. Kaa katika fahamu zangu, akili yangu, na kila nalosema likawe sawa sawa na utukufu wako. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikufundisha jambo moja. Nilisema kiwango cha thamani yako au cha thamani ya kitu ulichokibeba kinapimwa na changamoto unazozipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kinapimwa na changamoto unazozipitia. Kwa hiyo
Wachungaji wanakuwa wanataka sadaka.
ile kwamba
Kweli kabisa, kweli.
unapitia changamoto nyingi ni kwa sababu pia kile ulichokibeba ni kikubwa sana. Sema amen. Lakini unaweza ukaona kina Yusufu kuelekea ndoto ambayo Mungu alimwonyesha kwamba atakuja kuwa waziri mkuu, haikuwa rahisi kuifikia. Alipita maeneo mengi magumu ambayo yalikuwa yanataka kutoa hata uhai wake. Ni kwa sababu ya kile alichokuwa amebebeshwa. Na ndugu zake walikataa mioyoni mwao kwamba hatutakuja kumsujudia huyu mtu, hata kama yeye Mungu amemwambia, lakini sisi hatutamsujudia. Biblia inasema wakawa wanapanga namna ya kumuua. Haleluya. Kwa ile kwamba vita zinainuka hata ndani ya semina, ni kwamba shetani amejua ni kitu gani cha thamani unapata. Hawezi kuwekeza nguvu nyingi kwanza kupambana na watumishi kama hajui kwamba unachopokea ni kizuri. Na nisikia ninachosema. Inawezekana wewe hujaelewa, lakini yeye ameelewa. Na najua hiki kitu ambacho unafundishwa ukikitumia kitakupatia matokeo makubwa sana. Sema amen.
Ndio maana anataka avuruge anavyotaka mwenyewe, ili ikiwezekana usipate chochote, lakini kwa jina la Yesu unapata. Sema ameni kubwa. Unapata. Unapata na utabadilika. Sema amen tena. Sawa. Somo letu linaenda na kichwa kinachosema itambue nguvu ya damu ya Yesu inayoweza kukupa badiliko la kiroho na kimwili katika maisha yako. Itambue nguvu ya damu ya Yesu inayoweza kukupa badiliko la kiroho na kimwili katika maisha yako. Haleluya. Tumejifunza mambo mengi sana toka tulikotoka. Tukawa tumefika hatua nyingine. Tumefika hatua nyingine. Tumefika hatua nyingine. Inayosema kazi ya damu ya Yesu. Haleluya. Kazi ya damu ya Yesu. Nilisema hivi, kusikiliza sio shida, shida ni kuelewa. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwamba uombi, unaomba vizuri kabisa, lakini je, unaomba katika maarifa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Je, unaomba katika maarifa ili sasa Mungu aweze kukusikiliza? Kwa hiyo sasa katika kazi ya damu ya Yesu, jambo la kwanza tulipata kwamba nasema kazi mojawapo ya damu ya Yesu ni kutupa mwanzo mpya kwenye maisha yetu. Tunaelewana vizuri? Ni kutupa mwanzo mpya. Maanake damu ya Yesu inapoingia kwenye maisha yako inayafanya mambo yote kuwa mapya. Inakutengenezea agano jipya kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa kulikuwa na maagano ambayo yalikuwa yametangulia kwenye maisha yako. Kwa hiyo damu ya Yesu inapokuja inaleta agano jipya tena. Lile la kwanza linazimwa, bali linaanza jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha ni maagano. Na nisikia ninachosema? Maisha ni nini? Maagano. Unaweza ukaendelea kuishi hivyo, kumbe unaishi kwenye agano la baba yako na mama yako walioagana na mganga wa kienyeji. Na nisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaishi hivyo ulivyo ni kwa sababu kuna kitu kilifanyika kabla ya wewe na ulikuwa ukijua au unakijua. Na walipokuwa wajinga walikuwa wanatengeneza matukio. Hata kama hutaki kwenda kwa mganga wa kienyeji au kumpeleka mtoto wako, utampeleka. Haleluya. Wanaleta vichangamoto mtoto akiwa mdogo ambavyo haviishi mpaka umpeleke kwa mganga wa kienyeji afanye kitu ndio mtoto wako anatulia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine walitengeneza magonjwa ya kulisi. Halo, tabia za kulisi, maisha ya kulisi. Ndio maana tunaposema damu ya Yesu inakupa mwanzo mpya, tunamaanisha, unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya kupata pesa na uelewi zinaenda wapi, hiyo sio ya kwako. Unanisikia? Inahitajika damu ya Yesu ije kwenye maisha yako izitulize pesa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na changamoto yoyote kwenye maisha yako ambayo ilikuwa ni changamoto ya kiagano, tunapoachilia damu ya Yesu inakuja kuondoa ile agano lililotangulia, yenyewe inafanya agano jipya na wewe. Ile tu unasema namkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maanake umeikubali damu ya Yesu, umemkubali Roho Mtakatifu. Maiki inasikika vizuri maiki? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa hiyo ukishamkubali Yesu na damu ya Yesu ikaingia kwenye maisha yako, lazima ikupe mwanzo mpya. Na ndio maana shetani anazuia mtu asiokoke na asione umuhimu wa kuokoka, asione faida iliyoko ndani ya wokovu. Tunaelewana vizuri? Anakuonyesha tu mambo mabaya. Halo? Anakuonyesha mambo mabaya, anakuonyesha mambo mabaya akiwa ameyaweka kwenye uzuri. Kwa mfano, mtu unamwambia okoka, anawaza sasa, mkiniambia niokoke, manake mnataka niache kuuza pombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanasema ukiniambia niokoke, manake unataka niache kunywa pombe. Haleluya. Kuna mmoja alisema, sasa mchungaji, mimi nitaishije nikiacha kunywa pombe? Mwingine akasema, mchungaji, mimi nitaishije nikiacha kupika pombe? Yaani kuna namna ambavyo shetani amemwambia kwamba kama ukiacha kupika pombe wewe ni maskini. Na anamuonyesha kama hakuna kazi nyingine ambayo anaweza kaifanya tofauti na hiyo. Lakini kumbe sio kweli, ni shetani tu amekaa pale kumdanganya. Haleluya. Tukisema inakupa mwanzo mpya, kuna watu ambao thamani zao zilishushwa. Yaani wewe kwenye mji huonekani kama ni mtu. Tunaelewana vizuri? Heshima yako iliondolewa. Yaani wewe huonekani kama ni mtu wa heshima, hata ungetaka kujipa heshima bado watu wanakudharau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unaondolewa thamani, yaani kuna maisha fulani unayaishi sijui kama kitu gani. Sasa tunasema damu ya Yesu inakupa mwanzo mpya, inaleta badiliko, inakuja kutangua maagano aliyotangulia, vitu vilivyosemwa kwanza, maisha ulioishi kwanza. Damu ya Yesu inakuja kubadilisha. Tunaelewana vizuri? Watu wa mbinguni wanaheshimika. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali yao. Mnanisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Usipoelewa utaendelea kukaa kwenye shida, na wakati uwezo wa kufanya unao. Ni vile tu ukiruhusu damu ya Yesu kwenye maisha yako, mabadiliko yanaanza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia hivi, kila kitu, yaani kila ubaya unaouona kwenye maisha yako umetengenezwa na dhambi. Iko dhambi iliyokuwa imekaa ndio imesababisha uwe hivyo. Ni damu ya Yesu peke yake ndio inaweza ikakupa maisha mapya. Ndio maana nasema inatutakasa, inatuosha, inafanyeje, ina nini? Damu ya Yesu. Na Yesu anasema hili ni agano jipya. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niende mbele. Lakini tulisema jambo la pili, damu ya Yesu ina kazi ya kututakasa na kutusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Ina kazi ya kututakasa na kutusafisha. Na hapa nilikufundisha jambo moja ambalo unatakiwa kulishika vizuri na unatakiwa kuelewa. Wakati wote ukiwa na dhambi, Mungu hawezi kukusikiliza. Hata ungeomba unavyojua kuomba, hata ungepangilia maneno vizuri sana, kama damu ya Yesu haitakutakasa, haitakusafisha, sahau kupata majibu kwa Mungu. Na hii imekuwa ni changamoto kwa wapendwa wengi sana. Wanasema tunaomba lakini hatuoni majibu. Kuna mtu anasema, yaani mimi jambo langu hili nimeliombea sana, nimeenda kwa wachungaji wengi sana, nimezunguka makanisa mengi, lakini sijapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tatizo limekaa hapo na kuna dhambi ipo, majibu hata uende kanisa gani unalolijua wewe, wakuwekee mkono wanavyoweza kukuwekea, isipoondolewa dhambi, tatizo haliondoki. Ndio maana unaona Yesu kuna watu alipokuwa anawaombea, anawaambia umesamehewa dhambi. Yaani mtu ana tatizo, anaenda kuombewa kwa Yesu. Yesu hahangaiki na tatizo, anahangaika na dhambi iliyoleta Tatizo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhambi ikikaa mahali, sasa damu ya Yesu ndio inayokuja kuiondoa. Unapoingia kwenye maombi, unaposema damu ya Yesu initakase, inisafishe, unaomba unasema, Mungu, hata kama kuna dhambi nisizozijua zimetendeka, naomba damu ya Yesu inisafishe na initakase. Baada ya hapo ndipo ukienda mbele za Mungu, Mungu anakusikiliza na anaondoa hilo tatizo. Tunaelewana vizuri? Na ni kitu pekee kimoja tu kinachompa mtu uhalali wa Mungu kumsikiliza ni sala ya toba, ile ambayo anasema, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Tunaelewana vizuri? Ndio inayokupa uhalali. Hata kesho unakuwa na uhalali wa kulitumia jina la Yesu. Mnanisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo unapoomba ile toba, ile sala ya toba, damu ya Yesu saa hiyo inaingia kazini kukufanya upya. Na ndio maana hakuna sala ya toba bila wewe mwenyewe kukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, ngoja initakase. Nirudie kusema, lazima ukubali kwamba nina makosa. Kwa hiyo damu ya Yesu inisafishe, ili ninapoenda mbele za Mungu nikisema, Bwana Yesu, leo usiku huu ninataka kulala, naomba damu yako inifunike, naomba nguvu zako, malaika zako wanizingire. Tunaelewana vizuri? Malaika wanakuja kwa sababu wanakuja kumlinda mtu ambaye ni mtakatifu. Kama ndio hivyo, tungekuwa hatuwezi kusafishwa na damu ya Yesu au hatuwezi kukubali sala ya toba, basi malaika wangekuwa wanamlinda kila mtu. Hata aliyetoka kilabuni analindwa tu, aliyetoka kwenye uzinzi analindwa tu, kwa sababu hakuna umuhimu wa sala ya toba. Sasa tunaelewana vizuri? Haleluya. Mnaikumbuka ile tenzi wanasema yule bwana mjinga alipofika sijui langoni akaulizwa cheti, akakutwa hanacho. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kuna wakati unaomba lakini cheti huna. Wokovu ndo cheti ambacho kimetolewa na damu ya Yesu. Mnanisikia? Halo? So Mungu naelewa, lakini sasa niliishia hapa. Damu ya Yesu ina kazi ya kutunenea mema. Na hiki ndio kitu ambacho shetani alikuwa anahangaika nacho sana jana, usipate. Tunaelewana vizuri? Lakini leo umepata kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kama kuna kigeregere umekuja nacho, kigeregere umekuja nacho. Yes. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24 na wa 25. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 24 hadi wa 25. Nisome. Biblia inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili. Nilipokuwa nakufundisha jana, nilikwambia damu yoyote ni uhai wa hicho kitu kilichotolewa hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata damu ya Yesu ni uhai wa Yesu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ndio maana damu yake ina nguvu kwa sababu ni Yesu mwenyewe. Na hapa nilikufundisha jambo, nikamwambia ndio maana hata na waganga wanazitumia damu. Tunaelewana watu wa Mungu? Ndio maana hata na waganga wanatumia nini? Damu, kwa sababu sauti yako kubwa iko kwenye damu. Ukimwaga damu ya mtu, yule mtu anakuwa anadai. Tuliona kwenye kitabu cha Mwanzo, damu ya Habili ilikuwa inadai kisasi mbele za Mungu. Hello? Ilikuwa inadai kisasi, na Mungu anasema, anamwambia Kaini, Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Pale tukawa tunaona kwamba kumbe damu inaweza kuongea. Na nisikia mtu wa Mungu. Na ndio maana waganga wanachukua kuku, wanachinja huku wakimnuia, ili ile damu iwe inawasaidia kazi zao, iwe inasaidia kumfunga mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna neno nasikia moyoni, Roho Mtakatifu ananiambia ni gumu sana. Nashindwa nikuwasilishieje. Lakini ni gumu sana na Roho Mtakatifu ananiambia. Sijui kama litakusaidia sana, lakini sijui niliwekeje nikusaidie, lakini kuna nitumie njia hii rahisi. Kuna watu wamefungwa matumbo yao, wamama wamefungwa kwa kupitia damu zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mmenielewa sio? Kuna mwanangu mmoja alinipigia simu, ni wa kike, kaniambia, mchungaji, sijawahi kuona uwizi wa namna hii. Akasema nimeibiwa pedi zilizotumika. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wengi tu wamewahi kupoteza hizo na hawaelewi zimeenda wapi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema nimeibiwa. Niambia umeibiwa? Akasema zimeibwa mchungaji, kwa sababu nilipoweka na nyumba nakaa peke yangu, ila mtu ameziona amezichukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wengine wanaibiwa nguo za ndani, zinapotea tu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu hapo unaenda kufanya? Halo. Tuko pamoja mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Damu yako inatafutwa kupita unavyozani. Na tunaposema ikupe badiliko damu ya Yesu, ikusafishe, ifanye kitu kwenye maisha yako, unaweza usinielewe. Lakini pale unaporuhusu na unajua kuitumia damu ya Yesu, inakupa badiliko kubwa sana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Inachukua ile iliyochukuliwa, wanachinja kuku juu yake, wanasema huyu mtu asije kufanikiwa kupata mtoto, huyu mtu ndoa yake iharibike, huyu mtu, wanatumia hicho, watanena hapo, watanena, watanena, awe na matatizo ya tumbo. Alafu kitu kingine, unajua kama wanaweza katunza majini yao kwenye tumbo lako. Yaani wewe unatembea kwenye tumbo lako wametunza vitu wenzako, yaani wanakutumia kama kifaa cha kuhifadhia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utakuwa unapata shida ya tumbo tu, lakini kumbe wenzako wametunza vitu ndani ya tumbo lako. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila wewe hujui. Unasema tu jamani, tumbo linanisumbua. Wenzako wametunza vitu vyao. Usiku wakija wanavichukua, wanavirudisha. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni damu ya Yesu peke yake ambayo ikipita hapo inaleta badiliko. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio inayoweza kunena mema. Ndio maana sasa tunainyunyiza mahali unapotaka iseme. Halo? Na ni eneo ambalo kama haulijui limefunga vitu vingi sana. Nilikwambia pia mtu anachukua tu nguo za watoto wako Anaenda nazo kwa mganga, wanachinja na kuku, wananuia hawa watoto wasieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Password ya kukutoa hapo sio jina la Yesu, ni damu ya Yesu. Nasema ufunguo wa kukufungua hapo ulipofungwa sio jina la Yesu, ni damu ya Yesu. Chuma hunoa chuma. Tunaelewana vizuri? Tukisema chuma hunoa chuma, tunamaanisha kwamba kama wao waliloga kwa kunuia, na sisi tunatengua kwa maombi. Na nisikia anachosema? Kama waliloga kwa kutoa damu, na sisi tunatengua kwa kutoa damu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kama waliloga kwa kutoa sadaka, na sisi tunatengua kwa kutoa sadaka. Ndio maana kuna kifungo ambacho huwezi kufunguliwa mpaka umetoa sadaka. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu niwaambie kitu, sadaka zina maelekezo. Ni kweli Mungu anapokea sadaka ya moyo wa kupenda, lakini kuna sadaka inayotakiwa kwenye maisha yako imewekwa kwenye kiwango. Kuna siku moja nikawa nawaambia wanangu, nikaambia wanangu, ni kweli sadaka tunatoa kwa moyo wa kupenda, lakini kuna aina ngapi za sadaka? Kwenye Agano la Kale ni mahali gani watu walitoa sadaka bila kuelekezwa watoe nini? Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Yaani sadaka ina maelekezo, na ndio maana mimi mtu yote anayetoa sadaka moyoni mwake namwambia lazima usikie amani ya kutoa hicho unachotaka kutoa. Ukikuta ulitaka kutoa shilingi 10,000 lakini amani moyoni haipo ya kukuonyesha kwamba hiyo sadaka yako itapokelewa, ongeza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu mmoja alikuwa amefungwa. Yaani duniani pana maajabu hapa. Pana maajabu. Shangazi yake alimuuza kwa wachawi wenzake. Yaani wewe unauzwa kwa wachawi wa rafiki wa shangazi yako. Unatembea hivi lakini umeuzwa. Unanisikia? Siku ya maombi kumfungua, nikasema huyu mtu alitoa sadaka ya ukombozi, kwa nini mpo humu? Yale mapepo akasema, yaani mumkomboe kwa hiyo sadaka aliyotoa. Unajua sisi huyu tulimnunua kwa shilingi ngapi? Tunaelewana vizuri? Mapepo akasema sisi huyu tulimnunua, tulitoa ng'ombe. Alafu nyie mnataka eti mumchukue kirahisi. Nikamwambia Roho Mtakatifu nafanyeje? Akasema sadaka zina viwango. Mimi ndo nakaa ndani ya mtu namwambia toa kiasi hiki. Mnanisikia ninachosema? Alafu nisikilize vizuri. Hatutoi sadaka kama Agano la Kale kweli. Kinachoifanya sadaka yako iwe kubwa ni damu ya Yesu. Nisikilize vizuri. Halo? Kinachoifanya sadaka yako iwe kubwa ni damu ya nani? Ya Yesu. Mungu ni Mungu wa kuzidisha. Ukitoa shilingi 10,000, damu ya Yesu inaizidisha mpaka kufika labda kwenye milioni. Kwa hiyo Mungu, unapotoa shilingi 10,000, Mungu haoni 10,000, anaona milioni. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ndio inazidisha. Ndio maana una sadaka hatutoi kama Agano la Kale, ila iwe na amani moyoni, kwa sababu damu ya Yesu kabla kuizidisha ifike kwenye kiwango ambacho Mungu alikuwa anataka. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Inaizidishaje? Inainenea mema ile sadaka uliyotoa. Ndio maana lazima kwanza wewe uitoe kwa moyo wa kupenda. Ukitoa kwa moyo wa kupenda, damu ya Yesu inasema, Mungu, huyu mtu ametoa sadaka hii kwa kupenda, naomba usione kama ambavyo iko.
Bali naiambatanisha na sadaka yangu mwenyewe. Hiyo elimu ngumu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo elimu ni nini? Ni ngumu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mifumo yote iliyo kwenye maisha yako inabadilishwa na damu ya Yesu ikiingia na kunena mema. Damu ya Yesu ina kazi ya kutuondolea magonjwa, umasikini, mateso mbalimbali. Kazi nyingine ya damu ya Yesu ina kazi ya kuondoa, inaondoa vitu ambavyo vilikuwa kwenye maisha yetu. Sasa hii nadhani ina mechi na hizi zilizotangulia huku juu, lakini tuanzie kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Mstari wa 17 Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 28, kama kuna mtu amepata, nadhani tumekisoma sana. Rudia kama mtu amepata chap chap. Mathayo 26 mstari wa 28. Mathayo 26 mstari wa 28.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu
Anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukienda hii Wakorintho wa pili 5:17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Haleluya. Huwezi kumsema Kristo kama hujaisema damu yake, maana ndiyo inayofanya kazi ya kuondoa kila kitu kwenye maisha yako. Sema amen. Kila kitu kwenye maisha yako kinaondolewa, kinaondolewa na damu ya Yesu, ambao ukiiruhusu ingie kwenye maisha yako ndio itakayokusaidia kukuondolea umaskini, itakusaidia kukuondolea magonjwa, kuondolea kila kitu, kuondoa magonjwa kwenye mji wako. Kwa sababu kuna wengine miji yao ni kama hospitali. Kuna dawa za kila aina. Lakini leo, sema leo, kwa damu ya Yesu, magonjwa yakome kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu na watoto wangu, kwa jina la Yesu. Ikiwa tu tumeikubali damu ya Yesu, hatupaswi tena kuendelea kuishi na mateso. Hatupaswi tena kuendelea kukaa na mateso. Na nisikia watu wa Mungu, unajua ninachotaka ni nini? Nataka uelewe, alafu ukielewa uende ujinasue. Unanisikia watu wa Mungu? Yaani ukielewa uende ujinasue, ujue hapa natokaje, ubadilishe mfumo wako wa kuomba, na maombi yako sasa yaanze kuwa na nguvu.
Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unaenda pale nyumbani unashika ardhi, unasema ninamwaga damu ya Yesu kwenye hii ardhi, hakutakuwa magonjwa hapa. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Magonjwa hamruhusiwi kukaa nyumbani kwangu. Unanisikia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe mtu wa kufeli kila siku, sio mtu wa kuteswa kila siku wakati uwezo unao. Nilikufundisha juzi, Biblia inasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Na bado Mungu anasema mnaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwamba hamjaokoka, mmeokoka, lakini hamna maarifa ya kufanya fanyeje sasa ili muwe salama. Unanisikia mtu wa Mungu? Haleluya. Umasikini ni roho, ni kitu kidogo sana ambacho kiachilia tu damu ya Yesu kwamba mimi kweli nilikuwa kwenye ukoo ambao ni masikini, lakini nimepata damu ya Yesu. Hebu inene mema kwa ajili yangu sasa. Sitaki kuwa masikini mimi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Alafu utaona siku ya siku unapoendelea kuiachilia hiyo damu ya Yesu, badiliko linatokea. Nakwambia ukweli. Halo. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa unajua shida yetu ni nini? Tumeconcentrate katika vitu ambavyo havitunufaishi, havitusaidii. Na unakuta kwa mfano semina kama hizi watu hawahudhurii wakati ndo za kuwapa maarifa. Unajua mimi nitaondoka na kuna masaa ambayo utakuwa peke yako. Itahitajika ujitetee mwenyewe. Sasa maarifa haya ndio yatakayokusaidia ujitetee. Utakapoanza kuona dalili kwenye ndoa yako kama kunaanza kuwa na shida, utaingia tu chumbani, utasema Bwana Yesu, naomba utusamehe. Inawezekana ni mimi nimekosea au ni mwenzangu amekosea au wachawi wameenda wametusemea vibaya ili tufarakane, lakini iko damu ya Yesu inaweza ikasema mema kwa ajili yetu tukapatana. Unanisikia mtu wa Mungu? Hautakuwa mtu wa kuhangaika, mtu wa kusumbuliwa kila siku. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani uovu wote unaoona unatokea kwenye maisha yetu ni shetani anauleta. Nikwambie ukweli, hakuna mtu mbaya, hayupo. Mungu alipoumba siku saba, siku sita uumbaji wake, anasema kila alichokifanya aliona kuwa ni chema sana. Hakikuwepo kibaya kwenye uumbaji huo, na wanadamu walikuwepo nao Mungu aliwafanya kuwa chema sana. Hiki kibaya kimetoka wapi? Nisikilize vizuri. Huyu mtu ambaye leo ni mzuri, kama ni mume au ni mke, akiingiwa na shetani saizi lazima awe mbaya, upende usipende, kwa sababu wakati anakuwa sio yeye. Mnanisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani ndo anayekuja kumwekea macho mengine, kukuona wewe ni mbaya, anampa kumwonyesha kitu kingine kwamba ndo kizuri, lakini muda ule ulikuwa na akili zako timamu, kilikuwa kizuri, na ukasema yes, naweza kufanya jambo sasa na huyu mtu. Halo, ngoja nikwambie, na hiki ndio kinachosababisha hadi walokole walikuwa kwenye changamoto nyingi sana, ni kwa sababu hawaelewi kuondoa vitu ambavyo vimeingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja, ukishajua kwamba shetani ameingia kwenye ndoa yetu, tunaelewa vizuri? Kama ameingia na muondoaje? Damu ya Yesu inatusaidia kuondoa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Inamuondoa. Ukikaa tu chumbani unaanza kuomba. Watoto, nilikwambia juzi, nilisema shetani anaweka mtu wa kukuvuta shati, kukurudisha nyuma. Unanisikia watu wa Mungu? Lakini mtu huyu alikuwa ni mzuri tu mwanzoni, uliposema umeanza kusali, akamuingia mtu ambaye anajua kabisa unampenda na ni wa karibu na wewe, ili akurudishe nyuma. Ndio maana kuna wengine anapoanza wokovu ndo ni kama anafungulia matatizo. Unanisikia vizuri? Kwa sababu shetani hataki uendelee na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu sasa akaweka vifaa, akaweka vitu vya kukusaidia wewe kushinda hizo changamoto. Alikupa jina la Yesu, damu ya Yesu, Sadaka. Lakini unavitumiaje? Huna maarifa, uelewi. Na kwa sababu muda wote unakuwa na hasira, ukumbuki kutubu, unakumbuka kulaumu na kukemea. So kila muda kwenye maombi yako unayoenda una hasira. Ukifanya maombi ambayo unayaona mazuri, na mwingine akifika hapa anasema la, mwanangu leo amefurika, anaomba, kumbe analia, analalamika. Na Mungu ukitaka kukosana naye ni kulalamika. Mnanisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kukosana na Mungu ni kulalamika. Kilichokuwa kinawasumbua wana wa Israeli wanapigwa na Mungu, kulalamika. Wananungunika, hawaombi. Wakati Mungu anasema mimi niko na nyinyi, mkiomba nawasaidia, nyie mwambieni tu Musa tunataka kitu fulani. Hicho wenyewe hawafanyi. Wanachofanya ni moja kwa moja kuanza kulalamika. Umeona kule kulikuwa hakuna makaburi, umeona yaje yawe hapa. Mungu anashangaza, mtu huyu si angeomba tu, kwani kuna tatizo? Kwani anakimbilia kulalamika? Sasa cheki maombi yako unayoomba mara nyingi. Yaani mpaka unaenda mbele za Mungu. Roho Mtakatifu ananifundisha kitu hapa. Anasema kuna watu mpaka anaenda mbele za Mungu. Yaani kati yake na Mungu, yaani anapopeleka maombi kwa Mungu, yaani anaenda amemtanguliza mtu mbele. Unanisikia vizuri? Yaani anaingia kwenye maombi, mume wake ndo ametangulia mbele. Mungu anasema mbele yako inatakiwa itangulie damu ya Yesu ili kusafishe nikusikilize unataka nini. Unanisikia anachosema? Ikusafishe nikusikilize unataka nini. Lakini anashangaa umetanguliza mumeo, mkeo. Hata ungetaka kuomba vitu vingine, ukikumbuka tu kidogo mke wako alichofanya, umehama laini. Alafu sisi tukifika hapa sema, yani mwanangu amefurika sana. Mchungaji anasema yes, pata muombaji. Lakini shida ni nini? Ni hujui namna ya kwenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katatizo kana kuchanganya, kana kuconfuse, hata uelewi mbele za Mungu uendeje. Unafikiri Mungu ni mjomba wako, unaweza ukaenda tu. Yeye ana utaratibu wake. Anasema nyenyekeeni chini yake. Nyenyekea kwanza. Haleluya. Na Yesu asifiwe. Ninachompenda Mungu hata kumuonga uwezi. Alafu kingine aangalie uzuri. Unanisikia? Haleluya. Kwamba ungeenda mbele zako umepaka makeup ili akusikilize. Hana huo mpango. Ukienda kijinga jinga unarudi kama ulivyoingia. Unakaa hapa ndani umeomba masaa 6 halijasikika hata hili. Unasema jamani, lakini naomba sana, mwe naomba. Na nimefunga na kufunga. Ndani ya kufunga kwako unaomba maombi gani? Unalalamika au kuna maombi unaongea na Mungu? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie, ukienda mbele za Mungu unalalamika, badala ya kujibiwa unapigwa. Unanisikia? Ukienda mbele za Mungu unalalamika, una maombi ya kulalamika au kunungunika, badala ya kujibiwa unapigwa. Kwa sababu unamlalamikia Mungu kitu ambacho hakielewi. Naeleweka mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Badilisha namna ya kuomba. Ukijua tu nina jambo linaloniumiza sana, unataka kwenda mbele za Mungu, lile jambo linalokuumiza liache nje. Yesu akisema kaniletee, ndo wewe ukalichukue. Nirudie kusema, kama ni mtu anakuumiza, unapoenda mbele za Mungu hakikisha uendi naye, uwe umeshamsamehe kule kule nje. Kwa sababu gani? Wewe unapeleka lawama nyingi, Za huyo mtu wako, lakini Mungu naye anaona makosa yako. Anasema naona wewe unaona makosa ya mwenzio tu, mbona yako huyaoni? Bwana Yesu asifiwe. Si tuna watoto eh? Hawa watoto, kuna huyu ni mkorofi, kamkorofisha huyu, ila huyu aliyekorofishwa ana nguvu. Tunaelewana vizuri? Amemdunda. Sasa yule hali, ila huyu analia, anakuja kwako kusemelea, ila ndo mkorofi. Tunaelewana vizuri? Ila yeye anakuja kusemelea akiwa analia. Sasa unaona akili za wazazi, atamuona yule mkorofi kwa sababu huyu amekuja analia, yule hali. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Ukija unalia, anaulizwa unalia nini? Fulani amenipiga, kwa nini? Utoe sababu. So unacholalamika kina sababu, inawezekana hata wewe mwenyewe ni sababu ya hicho kutokea. Na nisikie ninachosema. Yaani unacholalamika inawezekana hata wewe mwenyewe ndio sababu. Kwa sababu ngoja niende kwa wanandoa kidogo. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Hajasema wakiwa wanavurugu msiwatii. Hajasema wakiwa hawaeleweki msiwatii. Muwatii, aeleweke asieleweke, mtii. Tunaelewana vizuri? Sasa unapotoka pale wewe kwenda mbele za Mungu, unapolia kwa sababu ya huyu unayemtii, kwamba Mungu ana shida, Mungu anaanza kukupitia wewe. Je, unamtii? Sasa namtii vipi wakati ana tabia mbaya? Na Yesu anasema na mimi nakusikiliza vipi wakati una tabia mbaya? Wewe ufanye vizuri ndipo uje umsemelee huyu ambaye afanye vizuri. Sio wewe mwenyewe ni mvurugaji, alafu nataka kumsemelea mvurugaji mwenzako, alafu nataka majibu. Inakuwa ni sifuri. Mungu hahukumu kama wanadamu kwamba atapendelea. Unajua huyu ni mwanangu, haiwezekani. Angekuwa ni mama yako angesimama upande wako, angekuwa ni baba yako angesimama upande wako, lakini Mungu ni baba wa wote. Hata yule unayemwona mbaya kesho anaweza kuwa mzuri. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana sasa lazima uanze kujitakasa. Mwambie Yesu, sijakamilika, naomba unitakase, nisamehe. Ukishaomba toba umepata amani, ndipo anza kusema Yesu, na mume wangu hajakaa sawa, na mke wangu hajakaa sawa, saidie, na mtoto wangu hajakaa vizuri. Yaani popote tu unasema naachilia damu ya Yesu sasa impe badiliko mwanangu. Damu ya Yesu iseme mema. Kama kuna mtu alimnuia mabaya, damu ya Yesu iseme. Unadhani tungekuwa na watoto waliovurugika? Nasema unadhani tungekuwa na watoto waliovurugika? Tungekuwa na ndoa zinazosumbua? Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hicho kipengele leo nihame, kwa sababu safari ni ndefu sana, na nafikiri kesho ndio siku ya mwisho, si ni kweli? Kitakachokusaidia damu ya Yesu ikupe badiliko la kiroho na kimwili. Kitakachokusaidia sasa. Kazi ya damu ya Yesu. Huku sasa tunaenda kwenye kitakachokusaidia. Hiyo damu ya Yesu ikupe badiliko la kiroho na kimwili. Jambo la kwanza, jifunze kuwa na imani na Mungu pamoja na damu ya Yesu. Uwe na imani na vitu vyote. Umwamini Mungu, lakini uamini kuwa damu ya Yesu inaweza kuleta badiliko kwenye maisha yako kiroho na kimwili. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza. Yohana 14 mstari wa kwanza.
Yohana 14 mstari wa kwanza. Yesu anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Jifunze kuwa na imani na Mungu pamoja na damu ya Yesu. Yesu anasema Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza inaeleza maana ya imani. Inaeleza maana ya imani. Nifungue ili kusaidie na nikufundishe kidogo hapo ili uelewe. Kitabu cha Waebrania. Fungua Waebrania. Taelewa tu. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Twende mstari wa sita, turuke twende mstari wa sita. Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lazima uwe na imani na Mungu, lakini pia uwe na imani na Yesu mwenyewe. Hautaweza kuitumia damu ya Yesu kama Yesu mwenyewe hujamwamini. Unapoomba, wengi tunatumia neno Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba uniwezeshe, Mungu naomba unifanikishe, Mungu, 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 Mungu. Lakini Yesu anatajwa tofauti, ni mara moja moja, ila Mungu ndo anatajwa kila dakika. Unanisikia ninachosema? Sasa nikwambie kitu kimoja. Ukisema Mungu, hakikisha unamtambulisha ni nani. Sijui kama mnajua kama kuna miungu mingi. Haleluya. Inaona kama nataka kuwapa elimu ngumu sana. Lakini anasema, anamwambia Mungu kwamba jina ulilonipa, Yesu anapomaliza kazi yake anasema, na kwa jina ulilonipa nimewalinda hao. Tunaelewana vizuri? Sio ni kitabu gani kile Yesu anamaliza pale, lakini nataka uelewe kitu gani? Nataka uelewe kwamba tumepewa jina la Yesu ambalo ndilo tumepewa kulitumia kwenye maeneo yote. Tumepewa jina la nani? La Yesu. Na hatuwezi kutumia jina la Yesu kama Yesu mwenyewe hatujamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu huyo huyo, lakini anatambulishwa kama Yesu. Na nisikia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kuna mahali watu wanachanganyikiwa. Kuna watu wanasema Yesu ni Mungu na kuna watu wanasema Yesu sio Mungu. Sio kama haikusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu bado kwenye mioyo yao hawajawa na imani, wakisema Yesu peke yake, wasiposema Mungu. Tunaelewana vizuri? Lakini zamani Mungu huyu unayemtaja umtambulishe kwamba Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo. Yeye mwenyewe kila alipokuwa anaenda lazima ajitambulishe kuwa mimi ni Mungu yupi. Mnanisikia vizuri? Haleluya. Lazima ajitambulishe kwamba mimi ni Mungu yupi. Anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako. Tunaelewana vizuri? Anapojitambulisha kwa Isaka, anapoenda kwa Yakobo anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka baba yako. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa hiyo hata huku Mungu ametupa, anajitambulisha kama Yesu. Unasema mchungaji, unazungumza kitu gani? Ndio nimesema naona kama nataka kuwapa elimu kubwa. Lakini huyo Yesu unayemtaja ndio Mungu huyo. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, kitabu cha Yohana sura ya kwanza, si ni kweli? Tusome tuone. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Oh, acha niende haraka. Wasije wakaja wa kujitolea. Yohana sura ya kwanza Itakusaidia, itakusaidia. Inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Narudia tena, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Anasema huyo neno huyo alifanyika mwili akaja kwetu. Sasa kwetu sisi alikuja nani? Si Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Alafu pale mbele anaendelea kuelezea vizuri. Anasema huyo neno alipofanyika mwili alikuja kwetu. Kwetu tuliuona utukufu wake. Utukufu huu tulikuwa tunauonaje? Kama wa mwana wa pekee. Ndipo unaona nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Na hapa anasema utukufu huo wa neno huyu aliyefanyika mwili tunauona kama wa mwana wa pekee. Manake Mungu alijifanya kuwa kama mtu ili aje akae kwetu. Na huko aliitwa nani? Yesu. Na kama aliitwa Yesu, akatuachia hilo jina litusaidie. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishaelewa, ukishasema damu ya Yesu, umesema damu ya Mungu. Oh, elimu ngumu. Na nisikie, ni mambo yaliyofichika tu, lakini Yesu ndo Mungu huyo huyo. Kwa hiyo ukitaja Yesu umeshataja Mungu. Ukisema damu ya Yesu umeshataja ya Mungu mwenyewe. Sasa nataka nini? Nataka uwe unaamini. Usione kama ukisema Yesu tu hujafanya chochote. Unakuwa umefanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usio na imani upande mmoja tu, Mungu nisaidie. Mungu yupi? Ukishasema Mungu nisaidie, anasimama Mungu wa ukoo wako, anasimama na Mungu wa mbinguni. Wanataka uwatofautishe kwa kuwataja majina yao. Hey. Kila mtu ana Mungu.
Ambaye hajaokoka na Mungu, mganga na Mungu. Ukitoka kwa mganga wa kienyeji pale anasema jamani, Mungu awasaidie sana. Si ni kweli? Au hawaambiaje? Lakini pia hata maombi anawafanyia. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Fuatilia hata waliokuwa na hawa mitume, waangalie wenyewe walikuwa naombaji. Hawalikuwa wasemi Mungu Mungu kama wewe. Walikuwa wakitaja Mungu, wanamtaja ni Mungu yupi? Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unanisikia ninachosema? Hawasemi tu Mungu. Hata hao wenyewe wana wachawi nao wana Mungu. Kwa lazima uamini kwanza Mungu, muamini na Yesu. Ujue hiki kitu ni kitu kimoja. Ili kusaidia sasa unaposema nanyunyiza damu ya Yesu, unajua hii ni kinyunyiza Mungu mwenyewe yuko pale. Shauri yenu. Twende kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 10. Ufunuo 12 mstari wa 10 na 1. Ufunuo 12 mstari wa 10 na wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 10 na wa 11. Hiyo tuachane nayo kwanza, itakuvuruga, ila iandike. Iandike, isije kukuvuruga, iandike tu, nitaitumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kitambaa hicho mchungaji. Na hapo natakiwa kuwa makini sana. Sema amen. Natakiwa makini sana kusikiliza. Jifunze kumtumia Roho Mtakatifu kukusaidia katika mambo yote. Unajua Mungu anatambua sasa kwamba mambo ni mengi, kukueleza yote uweze kuyaelewa sawa sawa, huwezi. Mnanisikia vizuri? Anajua kwamba mambo ni mengi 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 mengi, ambao akisema ayaachilie yote kwako huwezi kuyashika. Akasema nitawaletea msaidizi. Aliwaambia wanafunzi hivi, Roho atakayewasaidia katika mambo yote. Tunaelewana vizuri? Manake atatusaidia katika mambo yote tunayoelewa au hatuelewi. Atakuja kutusaidia tuweze kuyafanya vizuri. Haleluya. Naona kama watu watena. Simama juu kidogo, simama juu kidogo. Sihitaji kipengele hiki mtu akose. Simama, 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 simama. Jinyoshe kidogo. Jinyoshe. Na wachawi waende na usingizi wao. Waende nao usingizi wao, waende nao. Wape sema nendeni nao kwa jina la Yesu. Waambie siutaki. Haya tukae. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wanalala hadi wa madhabahuni. Hadi huku madhabahuni wanalala. Hawana shida. Wapeni pole jamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu ametambua kwamba wewe huwezi mambo yote, akakuletea msaidizi, usitake kufanya mambo mwenyewe wakati umepewa msaidizi. Na ni kanuni ya Mungu kutupa msaidizi katika mambo yote, kwa sababu hakutukamilisha kujisimamia katika mambo yote. Unisikilize vizuri sana. Tunaanza mwanzo. Mungu alikaa na Adamu peke yake. Tunaelewana vizuri?
Alikaa na Adamu peke yake, lakini akaona mbwa ziko mbili, ng'ombe ziko mbili, mende wako wawili, viroboto wako wawili. Akaona wanafanya mambo yao yanaenda vizuri hawa wengine. Akaona Adamu anafeli. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Akaona Adamu anafeli. Alafu yeye mwenyewe Mungu akasema, sio vema. Na nielewa vizuri? Haleluya. Alijikosoa tena mwenyewe kwamba maeneo mengine yote vema, lakini hapa sio vema. Akasema nitamtengenezea mtu wa kumsaidia. Tuko pamoja? Nisikize vizuri. Yaani usikubali shetani akuvuruge. Yaani asikuvuruge hata kidogo. Nisikize vizuri. Akasema sio vema, akampa mtu wa kumsaidia, msaidizi, ili awe vema. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndio huwa nawaambiaga hata vijana siku zote, kama Mungu amesema sio vema wewe kuwa peke yako, wewe usiseme ni vema. Tunaelewana vizuri? Unanielewa vizuri? Si mmejiita wako wanaitwa masingo maza na masingo baba. Haleluya. Mungu ashasema sio vema, ndio maana sasa hao masingo maza ndio waharibifu mtaani na masingo baba. Naona niangalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa unajua ni nini unafeli? Mungu alishakupa msaidizi, Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini unaenda peke yako katika kila unalolifanya, unafanya kwa akili zako. Hujawahi kumshirikisha hata mara moja. Ni nani ambaye anyoshe mkono alikuwa anaenda kufanya biashara akasema Roho Mtakatifu nisaidie biashara yangu itoke? Nyosha mkono. Tumepata mmoja. Usinyoshe uongo. Tumepata mmoja tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu akaniambia, wanangu mnafeli sana. Kwa sababu Biblia inasema sisi hatuwezi neno bila Mungu. Yesu mwenyewe anasema, anawaambia wanafunzi wake, msitoke mjini mpaka mvikwe uweza kutoka juu. Huyo Roho wa Mungu ambaye atakuja kuwasaidia. Na anasema ninyi hamjui kuomba ipasavyo, nitawaletea msaidizi, yeye atawaombea. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Ayubu 30 mstari wa 13. Tusome hicho. Naelekea kumaliza. Kwa hiyo daka vizuri. Ayubu 30 mstari wa 13. Biblia inasema, waiharibu njia yangu, wauzidisha msiba wangu, watu wasio na msaidizi. Labda na nirudie kusoma tena. Waiharibu njia yangu, wauzidisha msiba wangu, watu wasio na msaidizi. Yaani Mungu akikuona wewe unajipambania mwenyewe, anaona unamletea tu shida. Mungu nisaidie watu waelewe kwa kweli. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo anasema wanaiharibu njia yangu, wanauzidisha msiba wangu. Kwa sababu muda wote unajipambania, wakati umepewa mtu wa kukupambania. Unaenda peke yako wakati umepewa mtu wa kukusaidia kwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kitabu cha Luka 24. Luka 24, andika tu. Yatakusaidia hayo. Luka 24. Mstari wa 49. Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Na hapa alikuwa anamzungumzia Roho Mtakatifu. Sema amen. Haleluya. Hata wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu muda wote waliokaa naye, lakini aliona bado wakibaki peke yao hawataweza chochote. Lakini unawaona hawa wanafunzi wa Yesu ndio wanafunzi ambao Yesu akienda nao kuomba wao walikuwa wanalala. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kusema mahali fulani kwamba katika wanafunzi wa Yesu tunawaona wanafunzi wawili wawili. Yaani wakina Petro tunawaona wawili. Tunaona Petro ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu. Tunamwona Petro ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu ndio yule anasema, Bwana tuna panga mbili, tutumie panga zetu. Anapokutana na changamoto, anataka kujitetea kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini tunamkuta Petro ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Yaani wanamuua, wanataka kumuua kama Yesu. Anasema mimi nigeuzeni, msiniue kama mlivyomuua Yesu. Mimi nigeuzeni chini juu, miguu iwe juu, kichwa chini. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Petro huyu huku alikuwa mvurugaji, lakini tunaona huku amekuwa mnyenyekevu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ameingia ndani yake, anamsaidia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafeli hata kuomba ni kwa sababu unaomba mwenyewe. Na ndio maana huwa mimi nashauri watu wanene kwa lugha. Kwa sababu Biblia inasema sisi hatujui kuomba inavyotakiwa. Roho Mtakatifu ndo anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Unanisikia ninachosema? Ukijifunza kuanza kuomba kwa kunena kwa lugha sana, utaona mabadiliko makubwa sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaelewa kwa maombi ya leo damu ya Yesu inatakiwa itumike automatically, itaenda damu ya Yesu kufanya kazi. Roho Mtakatifu anajua hapa ni jina la Yesu, hapa ni moto, hapa ni hiki, atavitumia hivyo. Yaani ukienda na Roho Mtakatifu sawa na mtu anayeendesha gari automatic. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, yaani hiyo hiyo shikaraba hiyo shandarabo shenderere hiyo hiyo ndio ina nguvu kupita unavyofikiria. Hiyo ndio wachawi wamepigwa chenga kupita unavyofikiria. Kwa sababu pale huombi wewe, Roho Mtakatifu ndo anayeomba ndani yako. Na hata kama ile lugha ikija, using'ang'anize kuomba Kiswahili, omba hiyo. Kwa sababu ukiomba Kiswahili wewe utaomba kwa visa. Unanisikia? Utaomba kwa chuki. Watu wa Mungu mnaelewa? Naona mko rohoni mnasikiliza na mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, muda ule nimekuambia hivi, wewe unapoenda mbele za Mungu wakati mwingine umekwazwa. So unapoenda mbele za Mungu umeshamtanguliza mtu. Lakini ukisema Roho Mtakatifu naomba unisaidie kuomba haya maombi ya siku ya leo. Mimi sijui nisogeeje mbele za Mungu, lakini wewe nisogeze. Utakapoanza tu Baba katika jina la Yesu, utashangaa una change lugha. Na nisikia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautafeli. Sasa nimezungumzia tu kwenye maombi, lakini maeneo mengi sana. Ni maeneo mengi sana. Chochote unachotaka kukiombea, vitu vingine wewe hujui uviombeeje. Lakini ukinena kwa lugha, wewe nena tu kwa lugha. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie hiki kitu kukiombea, hata sielewi nakiombeaje.
Utashangaa tu ghafla lugha inakuja, unaanza kunena kwa lugha. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watu wote unaowajua 90% waliokuwa kiroho wenye matokeo makubwa kwenye maisha yao wananena kwa lugha. Ndio maana tukiingia hapa kuomba kwa Kiswahili, aidha ni vita tunataka kupiga wachawi. Tunaelewana vizuri? Wachawi watakuwa wako makini sana kutusikiliza, tunataja nini, tunaomba nini. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukishasema tunaita moto, wanajua moto unaletwa, tunatumia nini kuuzuia? Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba, Baba nipe mume. Amekaa ndani anaomba, nipe mume Yesu, nisaidie nipate mume, umri unakwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kijana mmoja akawa anapita, akasikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kama nabii. Baada ya maombi kuisha, akakaa siku mbili, akaenda kama nabii. Bwana amenifunulia. Tunaelewana vizuri? Asijue yeye wakati anaomba mwenzake alipita pale, alisikia maombi yake, akaja akasema, nimefunuliwa, Bwana anasema wewe ni mke wangu. Unaamini au uamini hapo? Eh? Si utaimba ule wimbo amejibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ukiomba kwa Kiswahili unampa target shetani. Unampa cha kufanya. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Mungu asema nawaletea msaidizi, yeye atawaombea. Na saa hii watu wamemkataa Roho Mtakatifu, wanaamini sana akili zao, wanaamini uwezo wao. Lakini Roho Mtakatifu unaweza kumtumia mahali popote, iwe ni kazini, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kufanya hii kazi, niifanye vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Mimi by profession ni fundi mechanical. Tunaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ni fundi mechanical. Lakini kila ambapo nilikuwepo mimi nafanya hiyo kazi, nilikuwa naitwa fundi mkuu. Nanielewa eh? Yaani popote ambapo nilikuwepo nilikuwa nikifanya kazi ya mechanical, nilikuwa naitwa fundi mkuu. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu watu vyombo vyao vikiwasumbua mpaka mwisho, lazima waniite niko wapi. Alafu mimi vingine nilikuwa navitengeneza, kitu ambacho yeye amekaa nacho siku mbili kinamtesa, mimi natumia nusu saa kimeisha. Tunaelewana vizuri? Sasa wale ambao hawajui Mungu walikuwa wanasema, yani yule fundi anatengeneza pamoja na uchawi. Tunaelewana vizuri? Lakini mimi chombo wakileta nilikuwa nasema, Mungu, naomba Roho wako anisaidie, kwa sababu hata hawa ni mafundi walioleta, mimi sio fundi kuwazidi, ila Roho Mtakatifu anajua changamoto ya hiki kifaa iko wapi. Roho Mtakatifu, naomba uniongoze niende penye tatizo. Tunaelewana vizuri? Alafu ninaamini nikishika tu hivi nakuta moyo unanisukumia huku huku huku, najua okay, ni huku, nikigusa ndo penye tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikigusa ndo penye tatizo. Sikiliza, mtu anayeomba kwa Roho Mtakatifu atasema nilikuwa nasikia tu bubujiko, nilie tu, hata sielewi nalia nini. Alafu ashangae kesho jambo lilikuwa limemsumbua limekaa sawa. Anaanza kushangaa, kumbe siku ile nilikuwa nasikia vile, kumbe nilikuwa naombea hiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilifika wakati akaniita fundi mkuu. Sasa yule anatumiaga na uchawi, Wanyakyusa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikuibie siri nyingine. Unafikiri mtu akiwa na Roho Mtakatifu kuna kufeli?
Unafikiri kuna kufeli? Hakupo. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni kumbukumbu zetu. Hata mtoto kama ana Roho Mtakatifu akienda shuleni kufeli hakupo. Unanisikia? Haleluya. Kwa sababu yeye anapofanya mtihani amesahau kitu, anamnong'oneza tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hapa nimesahau jibu hivi pale hapo jibu ni nini hapa? Roho Mtakatifu anamwambia hapo ni jibu, jibu ni B. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa. Waombee watoto wako tu wawe na Roho Mtakatifu hata nyumbani. Sema Roho Mtakatifu, watoto hawa kaa ndani yao. Wewe ni watoto sahihi, anaweza kushika Biblia kitabu kizima cha Isaya anakisema kutoka aya ya kwanza mpaka ya mwisho. Mtoto wewe unakazana tu, wewe ni uchawi huu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikwambie kitu, unajua uchawi ulikotoka? Ngoja nikupe siri. Nikianza kuwasema wachawi sasa hivi wananichenjia, lakini hawana ujanja. Tunaelewana vizuri? Uchawi ulitoka mbinguni. Si kama mnaelewa sasa? Sasa umetoka kwa shetani. Shetani ametoka wapi? Ndo alitoka na hizo nguvu, si yeye ni wa mbinguni. Hivyo vitu vyote, mauwezo uwezo wote ametoka mbinguni hayo. Yeye ndo anayatumia vibaya. Mnanisikia vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia vizuri? Haleluya. Ndio umetoka huko. Na ndio maana unahitaji Roho Mtakatifu ambaye naye yuko ni wa huko huko ili uweze kushindana na hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hata uchawi ni uwezo wa Mungu unaotumika vibaya. Kwa sababu wale ni malaika. Watu wa Mungu mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima muite Roho Mtakatifu tu akusaidie. Lazima muombe akusaidie kwa lolote, kwa chochote. Hata unapoingia kwenye maombi, kama unajua unaweza, kama Roho Mtakatifu anaomba kwa niaba yako, manake yeye anaenda kwa sura ambayo unatakiwa wewe kwenda nayo mbele za Mungu. Yaani kwa mfano, haya maombi tunataka tuende mbele za Mungu. Tunasema jamani tupige magoti, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu anapiga magoti badala yako. Ndio maana hakuna kufeli ukiwa na Roho Mtakatifu, hamna kufeli. Kwa sababu yeye anaenda unavyotakiwa uende. Yeye atakuwa ana operate tu ile hali ndani yako. Kama alitaka kwenye maombi haya uende na machozi, automatic machozi yataanza kutoka na hautaelewa kwa nini yanatoka. Lakini Roho Mtakatifu anaona hili ombi huwezi kwenda kupata majibu bila machozi. Ndio mtu mwingine akishaanza kunena ghafla anasikia uchungu, anaanza kulia. Lakini hajui ni kitu gani kinachomfanya asikie huo uchungu. Kumbe Roho anafahamu kwamba maombi hayo unayotaka kuyaomba sasa hayataleta majibu kama hutalia. Mlilie Mungu wako, machozi nayo ni sauti mbele za Mungu. Si kama mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kitu pia kinamshawishi Mungu kukusikiliza. Tuwapate wapi wanawake wanaweza kuomboleza? Biblia inasema kope zetu zichuruzike machozi ili Mungu aone shida tulio nayo. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulia nacho ni kiroho. Roho Mtakatifu akikuopaleti kulia, lia, asikuulize mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu awasaidie watu wa Mungu. Kwa sababu ninaona shetani anapambana, anavyoweza kupambana ili msielewe. Lakini Roho Mtakatifu ni msaada wenu kupita unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa sina Roho Mtakatifu, kuomba lisali moja kwangu ilikuwa ngumu sana. Lakini nilipompata Roho Mtakatifu ninaweza nikaomba kutoka asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ambacho kwako wewe saa ingine unaweza usiamini. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwanangu mmoja alikuwa ametuma maombi kazini. Anaomba kazi mahali. Alikuwa anaomba kazi ya nesi. Huko zimetoka ajira.
Lakini wanaotakiwa ni wachache. Akasema wacha nitume tu. Nikasema unasikia amani ya kutuma? Akasema ninasikia. Nikamwambia Bwana akutokee kwa jina la Yesu, kusiwe na kipingamizi chochote. Na hata kama kuna watu walienda kwa waganga wa kienyeji ili wao wapate kibali cha kupata hiyo nafasi, tuna wa disconnect wao, alafu wewe tunakuconnect. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema amen. Akatuma maombi yakaenda. Kabla majibu hayajatoka akanipigia simu akasema, mchungaji, moyoni mwangu ninasikia nishukuru, hata sielewi nashukuru kitu gani. Nikamwambia mwanangu shukuru sana. Akasema na nikianza kushukuru nasikia nashukuru mpaka nalia. Nikamwambia endelea kushukuru, huyo ni Roho Mtakatifu, kuna kitu anafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikapita wiki moja tu akawa amechaguliwa. Nikasema hicho ndio ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anakuambia shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watu wengine hawana shukrani, lakini ungelikuwa na Roho Mtakatifu ndani yako angekusaidia kuwa mtu wa shukrani hata mbele za Mungu. Kuna watu wametendewa mambo mengi tu, lakini kushukuru mbele za Mungu hawajawahi kwenda. Lakini ungekuwa na Roho Mtakatifu angekusaidia kuja kufanyaje? Kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Nimeeleweka watu wa Mungu?
Amen.
Nataka niishie hapo. Baadaye tutakuombea ujazo wa Roho Mtakatifu kwa anayependa. Sema amen.
Amen.
Anayependa tutamwombea ujazo wa nini?
Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Na nafikiri wachawi wanaendelea kujipanga, lakini wameshashindwa jana, wameshindwa na saizi, watashindwa na baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Umemwelewa Mungu eh? Umemwelewa Mungu? Jitahidi sana. Usikose. Baadaye tutaombeana ujazo wa Roho Mtakatifu. Wangapi wanataka ujazo wa Roho Mtakatifu? Nyosha mkono. Wanataka wajazwe Roho Mtakatifu awe ndani yao. Shusha. Wanaojua kunena kwa lugha ni wangapi? Wanaweza kunena kwa lugha? Nyosha mkono. Ni wachache, si ni kweli? Wangapi wanatamani kunena kwa lugha? Yaani shauku yake anatamani anene kwa lugha. Ni nani? Nyosha mkono. Yeah, tunatamani kunena kwa lugha. Kwa hiyo baadaye usikose. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jiombee nyumbani, andaa moyo wako, sema Mungu, leo nataka ninene kwa lugha. Lakini hata wale ambao wanajua kunena kwa lugha, kunena kwa lugha pia ni hatua. Sema amen. Wengine wanaweza kunena kwa lugha lakini hata dakika mbili haendi. Akisema shikaraba mara moja ameacha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata hawaamini, akinena kwa lugha sasa hivi ndio vyenyewe hivi. Sasa ndio vinini? Mbona kama naomba madudu? Tunaelewana vizuri? Haleluya. Na shetani anapingana pia na hicho kitu hataki. Kwa sababu anajua ukishakuwa na Roho Mtakatifu wewe ni mshindi. Unaelewa mtu wa Mungu? Anajua ukishakuwa na Roho Mtakatifu wewe ni mshindi. Hicho pia hapendi. Kwa najua tu atajipanga kukuzuia. Wewe jiandae toka nyumbani. Apende asipende utanena kwa lugha. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Tutashikishana raba humu mpaka tieleweke.
Amen.
Unanisikia ninachosema? Tutashikishana raba mpaka kieleweke.
Nieleweke.
Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Amina. Karibu.